Na Vumilia Mwasha. Mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti mkononi na gazeti Habari Leo na gazeti Uhuru na gazeti Mwananchi na gazeti Rai Nguvu ya Hoja na gazeti The Citizen na gazeti Mtanzania, bila kusahau magazeti ya michezo Sport Leo pamoja na gazeti Bingwa. Nikianza na gazeti Habari Leo, wa ukurasa wa mbele wanaandika matapeli wa simu kukiona, ndivyo wanavyoanza katika ukurasa wao wa mbele. Mwakyembe mgeni rasmi jukwaa la biashara Tanga leo. Ziara ya JPM Tanga yalipa. Odinga akimbilia kotini kupinga matokeo, ndivyo wanavyoandika Habari Leo katika ukurasa wao wa mbele. Mlinzi amliza bosi wake milioni 840. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo siku ya leo. Rita yaingia mguu Simba dhidi ya Kilomoni. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 48, lakini imeandikwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa Habari Leo, na hizo ndizo habari zilizopewa uzito wa juu na gazeti la Habari Leo siku ya leo. Gazeti Uhuru wao wanaongoza na habari isemayo makamanda wa zimamoto wapanguliwa, watoto waliopata ajali Lucky Vincent kurejea nchini, hali tete jijini Mwanza. Na hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana akizungumza na balozi wa Qatar Abdullah Jasim Al-Madad, ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Na Mwananchi wao wanaongozwa na habari isemayo usiyoyajua sakata la shamba la Sumaye, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa mbele. Mzimu wa moto wazidi kusumbua wafanyabiashara soko la Mwanjelwa Mbeya. Kilichojificha nyuma ya mabango ziara ya viongozi mikoani. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi siku ya leo. Raila Odinga amchelewesha Kenyatta kuapishwa. Habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti Mwananchi. Watoto wa Lucky Vincent kurejea nyumbani kesho ni habari ambayo imepewa uzito wa juu na magazeti mengine siku ya leo. Nyumba 1300 ofisi ya CCM kubomolewa da, ndivyo wanavyoandika Mwananchi katika ukurasa wao wa mbele, na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Rai Nguvu ya Hoja wao wanaongozwa na habari isemayo CCM ya kwama kung'oa vigogo Chadema, mkakati nusura umnase mea viongozi wengine. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa pili wa gazeti la Rai. Na hapa kuna nukuu ya Humphrey Polepole, anasema nilisema wiki hiyo moja ningemchomoa mtu, lakini nilikuwa namchomoa mtu kama sehemu ya kuwaonesha kwamba wapo watu wengi sana ambao wanataka kurudi CCM. Nikasema mkisema zaidi, mkipiga maneno nitaendelea. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Rai Nguvu ya Hoja. Gazeti la The Citizen wao wanaongoza na habari isemayo kampuni ya South Africa ya nunua 40% ya hisa za Vodacom. Ni masuala ambayo pia walikuwa wanajadili hapa Vumilia Mwasha pamoja na mgeni Moremi Malwa kutoka Dar es Salaam Stock Exchange. Mtanzania wao wanasema mafia waibipu TRA, wahuni wachezea mashine za EFDs kupunja mapato ya serikali. Habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa 4. Meya jiji la Mwanza hatarini kung'olewa. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 5 wa gazeti Mtanzania. Soko la teketea kwa moto Mbeya ni habari ambayo pia imepewa uzito wa juu na magazeti yaliyotangulia. Gazeti Michezo Sport Leo wanasema Tshishimbi asema nimemsimika Niyonzima niacheni. Wema asema na atamani kuwa wa kimataifa, huku yamtaja Kichuya Simba. Niyonzima awaita mashabiki Simba. Ndivyo wanavyoandika Sport Leo. Gazeti Bingwa wanaandika watakaoiua Simba hadharani, matajiri Simba wamaliza bifu la Niyonzima Kichuya pamoja na Okwi. Mtanzania wao ukurasa wa michezo wao wanaandika jalada la kesi Aveva Kaburu kurudishwa polisi, Niyonzima Okwi pasua kichwa Simba Sports Club, Chilibenzi awekwa chini ya uangalizi. Na hapa chini kuna kibonzo cha Wakudata ambapo Wakudata anaulizwa unaumwa nini? Wakudata anasema tumbo. Anaulizwa unaendesha au linauma tu?
Kudata anajibu nitaendesha vipi na mimi sio dereva. Ni akili za Kudata hizo katika kibonzo cha Kudata ambacho huandikwa katika gazeti la Mtanzania. Rai wao wanasema soka bila rushwa inawezekana.